Mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ibada hii ya saa hii nataka unipe sikio vizuri sana, maana kule kwingine Roho wa Mungu hunijaa na nguvu, na nikasikia mioyo ya watu imekuja inalia, na Roho wa Mungu ananionyesha ya kwamba kile kifungu nataka kuwahubiria, wacha nikigeuze kiwe maombi. Na ndio maana unaona Roho wa kuugua anakuja kwa nguvu, unajipata ya kwamba badala ya kukuhubiria ninakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi zote zinafanywa na nani? Na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumekuja kanisani, tunafaa tuongozwe na Roho wa Mungu. Vile atakavyotupangia tusimugeuze, kwa maana Roho wa Mungu si kigeugeu, si kama mwanadamu. Yeye analolipanga huenda hata akawa mtumishi wako halijui, lakini yeye anafanya kuongozwa na ule Roho. Kwa hivyo ni vizuri kuongozwa na Roho kuliko kuongozwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende moja kwa moja katika hicho kifungu na Mungu akatubariki. Basi asante Bwana wetu, kwa maana wewe ni mpendwa. Ndio maana Baba, angalia watu wote waliofika mahali hapa, hakika wanakupenda sana, kuanzia watoto, wazee, vijana, hata hadi wa mama. Baba, wamekufuata wewe kwa ajili ya upendo wako wa kiroho ambao ulijitoa pale msalabani kwa ajili ya kwamba Baba ulisema ya kwamba utafanyika kwa msaada katika maisha yao, nao ukawaambia ya kwamba wale walitafutao kwa bidii Baba wataniona. Tazama mioyo Baba imeacha shughuli zao, Bwana wangu wamerauka asubuhi sana, wakafanya shughuli zao za majumbani ili wapate nafasi ya kuwahi kanisani mapema, ili Baba kile ambacho umewaandalia ukaweze kunena nao. Naomba Mwokozi wangu Masia niliye mbele yao Baba yangu, wacha nisiwe mtu wa kujipendeza, wacha nisiwe mtu wa kujisifu, bali ninabondeka mbele zako Baba. Yoyote ninayoenda kuyanena mahali hapa yasiwe ambayo yanatoka katika kinywa changu, bali yawe yote yakawe yako Mwokozi wangu, manake huduma hii imetoka kwako, sijaitoa kwa mwanadamu, sijaitoa Baba kwa wanadamu ili niwapendeze wanadamu, bali nije kulihubiria neno lako Baba, na watoto wako wanaopatikana katika nyumba yako wakaweze kupokea hili neno katika jina la Yesu Kristo. Maana ulisema neno ni mkate, maana ulisema neno ni uzima, maana ulisema neno ni ufunguo wa maisha yetu. Wacha tukalipokee, tukaweze kupokea funguo za maisha yetu, ili tukaweze kufungua kila vifungo, na kila mwanadamu amefunga vifungo vingi, lakini ufunguo wako Baba ni master key. Ndio maana hata wa leo unaitwa master, ndio maana Baba unaitwa master wa mamasta, unaitwa mfalme wa wafalme. Wewe unafungua kila vifungo, haijalishi mashetani walioungana, haijalishi wachawi walioungana, wakabana na makufuli zao za kiganga, wakabana na makufuli zao za madevolospa. Unaenda kufungua hizo kufuli za madhabahu, unaenda kufungua hizo kufuli zao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanafunga na maji ya baharini, wengine wanafunga Baba yangu Masia hata na vikombe vyao, wengine wanafunga na matunguli, wengine wanafunga na mizimu. Utaenda kufungulisha yule mama, utaenda kumwachilia huru Baba katika jina la Yesu Kristo. Pengine alikuwa anatembea, anajiona anatembea njia inayofaa, ili maombi yake yakaonekane kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu Masia, ninajua Baba utaanza nami na utamaliza nami, watoto wako vivyo hivyo Baba, kuanzia wazee wa mama, vijana na hata watoto walioingia mahali hapa Baba yangu, kaifanye Yerusalemu kuwa mji wako, kaifanye Yerusalemu kuwa maskani yako, kaifanye Yerusalemu kuwa makazi yako, ya kwamba yoyote anaingia mahali hapa Baba akutane na uso wako Baba, akutane na muujiza wake, akutane Baba na matendo yako, matendo yasiyosumulika Baba, matendo yaliyojaa ajabu, matendo yaliyojaa miujiza katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe unaweza. Wacha Mungu kawanenee sasa, na kinywa chako kikawe na mishale, kinywa chako kikawe na moto. Yeyote aliyekamatwa na maroho ya kwamba ya kupuzia neno, ya kugairi neno, hiyo roho ikapigwe, hiyo roho ikatandikwe, hiyo roho Baba ambayo inamfunga baba yangu, anatamani kuwa mtumishi, anatamani kuwa mwombezi, anatamani kutenda kazi ya Bwana, lakini kuna roho inakuja inazuia hiyo huduma. Hiyo roho Baba ninaikemea masana masubuhi ya leo, ninakemea.
Saa zingine nahubiriwa, natamani kukumbuka vifungo, lakini shetani anakuja ananyakua hizo vifungo. Hiyo roho ninaikemea, inayochukua vifungo vyako, ninaikemea, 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 ninakemea, ninakemea kila maroho yanayochukua vifungo vyako katika akili za watoto wako, yanayochukua vifungo ripapapapapapa, ninakemea rimamamamamama, ninakemea ritalalala, ninakemea ribababababa, ritalabosandalakamo, ritalabosandalakamo, ninakemea hiyo madhabahu ya giza, ninakemea mashetani wanaoingilia akili zake. Kwa maana Baba ulikuwa na roho ya ukumbusho wa vifungo, lakini shetani anawatatiza watoto wako, shetani anawatatiza watoto wako. Badala ya kukumbuka vifungo wanakumbuka vile wanarogwa, badala ya kukumbuka Mungu wanakumbuka vile wanasema. Nasema huyo roho wa Mungu ninamweka kwa kifua, ninamweka kwa moyo wake. Baba, pata makao katika mwili wake. Baba, pata makao, pata makao kwa mhuduma wako, pata makao kwa huyo mama, pata makao kwa huyo mama, pata makao kwa huyo kijana, pata makao kwa huyo kijana, pata makao kwa huyo mzee. Huyo roho wa Mungu, huyo roho wa Mungu akujae, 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 jazwa upako asubuhi, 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 usikae kama ambaye umenyeshewa. Asubuhi, asubuhi, usikae kama ambaye umenyeshewa. Pokea utukufu, pokea utukufu wa Bwana, pokea roho wa maombi, pokea roho wa kupambanua, pokea roho ya kupambanua vifungo, ukahubiri Injili, hubiri Injili katika masikio yako, usikie Injili katika moyo wako, hifadhi neno katika maisha yako, tembea na ufufuo wa Bwana.
Mungu,
Usizoee kuingia kanisani kwa baridi baridi. Hiyo roho inayokufanya unakuwa baridi baridi, hiyo roho inayokufanya unavunjika vunjika moyo, hiyo roho inakufanya ya kwamba uko kanisani unakosa msimamo. Ndio maana akifika kanisani anasikia kwenda mbio. Baba, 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 sitaki maroho ya shetani, sitaki maroho ya mapepo, sitaki maroho ya majete, sitaki maroho ya madevoloswa, sitaki maroho yaliyorogwa. Chochote kilichowekwa cha giza katika mwili wake kikatoke, chochote kilichowekwa kwa giza kikatoke katika mwili wake. Ninaona, ninaona pale, ninaona, ninaona, ninaona hiyo roho inatolewa, hiyo roho inatolewa. Mungu anaingiza roho yake, Mungu anaingiza roho yake, Mungu anaingiza roho yake. Roho ya giza inatoka, roho isiyohitaji neno inatolewa, inatolewa, inatolewa. Unapenda kupokea neno ili wazidi kukunasa. Hakika utamkumbuka Mungu kwa vifungo kama vile Yesu alivyomkumbuka. Nimesema toka nilipoanza, ninataka mafuta ya Yesu yakawe na nguvu ndani yako, vile Yesu alishinda shetani, vile Yesu alishinda majaribu, vile Yesu alishinda shetani kupitia maandiko yake. Utashinda hizo madhabahu, utashinda hizo maagano, utashinda wa uchawi, hata wakukujia utawashinda. Lazima Roho wa Mungu awe na nguvu ndani yako kuliko roho ya shetani, kuliko roho ya adui yako. Olikatarabozandaraba.
Siku zote za maisha yako. Mungu akupe upako, Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana wangu, sante. Sasa katutumie sasa, ukanene nasi, maana wewe unaweza. Asante Mungu wangu, asante kwa jina la Yesu, amen. Nataka ninene na wewe. Nataka ninene na wewe. Yaani Yesu alimshinda shetani kupitia maandiko, akamwambia ya kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kila neno linalotoka kwa Mungu. Lakini kuna watu, punguza hiyo, lakini kuna watu yaani wamekaa.
Hata maisha yako, hata huyo Mungu unamkumbuka siku baada ya siku kwa sababu ya zile shida unapitia. Shida zimekufanya unasahau. Yaani unapitia shida mpaka unasahau kwamba leo ni ibada. Wamekujaza ili wapate kukuteka. Amen. Wacha tukaweze kumaliziwa kile kifungu. Lakini hata ukisoma Luka 6 pia inazungumzia tu sawa sawa na hiyo. Wacha tu tusomewe hiyo Luka. Maana zote ni moja. Wacha tusomewe hiyo Luka. Hiyo Luka 6 kuanzia 37. Zote zinasema tu hiyo moja.
Amen.
Soma.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tena hii ina ufafanuzi zaidi. Na ndio maana nimeanza na kusema ukiwa umeokoka usipende kulaumu watu. Ukiwa umeokoka usipende kuhukumu mtu. Mbona umulaumu? Si wewe uliyemleta, si wewe uliyemuumba. Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe. Tena hii inasema usilaumu mtu, usije hata wewe ukaja ukalaumiwa. Hakika mimi ninajua mtu anapokusema leo, usifikiri atakosa watu wa kumsema. Atapata watu wa kuwahukumu wengi, na alihukumu wewe mmoja. Anayekusema leo atapata watu wa kukusema. Sasa wao watafanya kupelekwa na Mungu, hata yeye ameletwa na shetani. Leo wao watafanya kupelekwa na Mungu, na wa Mungu watamshinda, lakini wa shetani utamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi, ikiwa tumeokoka, hatupaswi. Waache, waache, usiende nao kama vile wao wanavyoenda, kama jambo lao halikuridhishi. Amen. Kuliko jiingize kwa dhambi, heri uachane na wao. Sio unaona mtu anakuroga, wewe nao unaenda kuchukua uchawi. Ile ni kazi yake, wewe si kazi yako. Kazi yako wewe mwabudu Mungu mshinde. Amen. Nimependa sana hii. Hata wewe ukalaumiwa. Sasa tufuate kile Yesu anasema. Tukiwa tunampenda Yesu. Na ndio maana nimeanza kuuliza ni wangapi wanampenda Yesu. Na ukainua mikono. Ni kweli unampenda. Basi haya yake anayokukanya, kanyika mwanangu. Kanyika na uache. Sio yule yuko hivi, yule yuko vile, sio kazi yake, sio kazi yako. Tusifanye huduma za kujiona sisi ni bora kuliko wengine. Haleluya. Waache wakuhukumu. Na yeye zile hukumu zako ndo zitakufanya arudi nyuma. Mimi huwa napenda sana ukinihukumu. Amen. Eti usihukumu, usije hata wewe ukahukumiwa. Usiwalaumu wengine, usije hata wewe ukalaumiwa. Hebu sikiliza babako Yesu ambaye umemfanya hata leo ukiomba unalia kwake, anakukanya mwanangu, unakosa kusikia.
Wangapi wanaapa kuanzia leo hawatawahi laumu watu wengine kama wanamsikiliza Mungu kweli? Wangapi? Hebu nione kwa mikono. Wewe kama unajua utalaumu wengine, shukisha mkono wako. Wewe kama unajua ya kwamba hiyo tabia hauitaki, inua mkono wako. Kataa hivyo ulivyo, mwambie Mungu sitaki. Uniondolee hiyo roho. Niondolee hiyo roho. Niondolee hiyo roho ya kuhukumu wengine, ya kulaumu wengine. Maana sitaki kulaumiwa na sitaki kuhukumiwa. Kuanzia leo ninakataa, ninakataa. Na kama niliwahukumu na kama niliwalaumu huko nyuma,
leo Baba ninatubu, ninatubu, ninatubu. Unisamehe, unisamehe katika jina la Yesu.
Amen. Maana ati shetani yuko mbioni akitafuta sisi atushitaki kwa Mungu. Unajua utashtakiwa na neno gani? Unajua Ayubu aliambiwa, shetani aliomba ruhusa, ikiwa Ayubu ni mtumishi wako kweli, wacha niende nikamjaribu. Lakini shetani alikosa neno la kumuua Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Ayubu alikuwa msafi mbele zake. Ayubu alilaumiwa, hata wale watu waliokuwa marafiki zake alimwambia huyo huenda akawa amemkosea Mungu. Vidonda hivi. Kumbe ni shetani amemwizukia ili amjaribu Ayubu. Ukiona majaribu wakati mwingine, mwambie hata kama mumeungana, kama mumeungana na kuletwa katika nyumba yangu, kuna ombi anasema, kuna maombi anasema, shetani aliyetumwa na aliyejituma nyote mutaondoka. Maana huyu Yesu
atawaondoa. Hata nione nini, hakuna kitu kitakachonifanya nitengane na Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi kuna mahali niliwaambia, hii nimewahubiria sana. Hupendi kuhukumu, lakini unashtukizia kuna karoho kamekuvamia wa unajikuta umehukumu. Ili kale karoho kapige yale maombi uliyokuja kuomba Jumapili.
Hapana, hautakuwa mtu wa kupigwa maombi yako na unaomba vizuri. Hiyo roho ikatae, ikatae, ikatae.
Wewe hujajua mitego ya shetani. Hamujawahi jua mitego ya shetani. Lakini shetani anajua kutega sana. Amen. Shetani anajua kutega sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anamjua Mungu sana. Wacha niwaambie, shetani anamjua Mungu mwanangu kuliko hata wewe. Shetani anamjua Mungu na anajua njia za kumfikia Mungu wewe. Sasa ndio yeye anakupinga ili usimfikie Mungu, maana anajua. Lakini ukimpenda Mungu sana, Mungu atakupatia siri ambayo shetani ameikosa kwake. Hata utapenya,
hata katika mitego na utarukishwa mitego na utamfikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninakwambia maroho mengine yanakuvamia. Hii ni lazima nikufunze mwanangu. Hii ni lazima. Maana hii ndio inapinga maombi yako. Uende kama mchawi wako tayari ameshindwa na wewe, lakini kuna vitu vingine sasa ambavyo vimemezwa na huyo mchawi havijatoka kwako na umevizoea kuwa ni tabia yako. Ndio maana juzi na jana niliwafunza. Nilianza kuwafunza toka Jumanne. Amen.
Yale ambayo siyatendi, siyapendi
ndio ninayafanya.
Haupendi.
Mtu lakini kunatoka roho kana kuovertake. Alafu naye shetani anapata sababu, anamwambia sasa, huyu ndio unasema ni mtu wako, huyu ni wangu. Sasa utaomba uone unajazwa na nguvu za Mungu, kumbe ndio unajazwa umbea zaidi. Utaomba mpaka utetemeke, kumbe shetani amesema huyu ni wangu, wacha nimpongeze nguvu za. Umeomba leo, kesho ndio umekuwa mbea mpaka unashangaa na hii mambo mengine, huu uongo umetoka wapi? Amen. Yaani utadanganya vizuri sana hata kuliko ile jana. Tena unaingiliana. Danganya mpaka ukajiona ya kwamba kweli hata huyu haingiliani na ule mtego na mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe matendo yako ndio yameambatana na nini?
Amen. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mti ni nani? Mti ni nani? Mti ni nani? Mbona sisikii sauti? Ama unajiona kwamba utabadilika kwa mti ati kwa sababu ni Jerusalem unaiogopa? Amen. Haubadiliki kwa mti, lakini hiyo ni ufafanuzi wa kiroho. Mti ni wewe.
Kama wewe ni mchungwa utazaa machungwa, na kama wewe ni mkorosho utazaa makorosho, kama ni munazi utazaa nazi,
Amen. Amen.
na kama ni miba
Hivyo hivyo unaijua.
Wanadamu hawali matunda ya nyoka. Haleluya! Si tunaelewana hii? Hebu twende vizuri.
Amen. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo utatambulikana. Kwa matendo yako ndivyo utatambulikana, kwa midomo yako ndivyo utatambulikana, kwa mavazi yako ndivyo utatambulikana, kwa vile unavyotembea ndivyo utakavyotambulikana. Hata Petro alipokuwa amejiunga kujificha ficha, lakini kuna watu walimuona, anasema huyu anatembea kama Yesu. Wacha na wewe ukafananishwe na Yesu, hata kama utapita katika maadui zako, wacha ukafananishwe na Bwana Mungu wako. Haleluya!
Amen.
Hakika likanarabositana, lazima utafanikiwa kama utatembea kama Yesu alivyofanikisha na akasema utatendewa makubwa kuliko haya. Mwanangu, mwanangu, tamani mema, usitamani mabaya.
Amen.
Maana katika maisha yako hata wewe unatamani mema, unatamani kuishi vizuri, basi mtendee Mungu vizuri tu, hata yeye atakutendea vizuri. Kuwa mama mzuri, kuwa vijana vizuri, kuwa mzee mzuri.
Amen. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Ndio maana ninakwambia
Mtu hutambulikana kwa sababu ya matendo yake. Kuna watu
unaweza kaa na wao,
hata ikijificha siku moja itakuja kutambulikana.
na roho ya nyoka ni roho ya nyoka, hata ikijifanya uzuri, mwisho wa kwisha itakuja, maana itavumilia, itachoka mpaka iseme wacha nijichomoze, ujue kala yangu halisi.
Amen.
Ndipo pale unaambiwa kaa na mtu mujue tabia zake.
Amen.
Hautamjua kama utakutana naye leo muachane huko njiani, hautamjua, lakini jinsi unavyoendelea kukaa naye, iko Siku atajisahau na ndio utaona ubaya wake.
Amen.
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 Lazima atajisahau tu, lazima atajisahau, lazima atajisahau. Hata wewe uliyekuja mahali hapa, ninakwambia badilika, kuwa mtu mwema. Hata usikuje hapa ukajifanya ya kwamba wewe ni mlimwengu sana. Hapana, ulimwengu wako ukajulikane na Yesu, maana yeye ndiye anayejua hali yako halisi, yeye ndiye anayejua matendo yako halisi. Hautapata kitu kwa wanadamu.
Amen.
Wacha kujidaisha kwa wanadamu, wacha kujionyesha mwanadamu. Hata kama utapata huduma, hata kama utaendelea, utakuwa na maisha mazuri, lakini usipende kupendeza wanadamu. Mwanadamu hata mfanyie nini bado atakusema, hata ufanye nini lazima ataongelewa.
Kweli kabisa.
Walikuwa pamoja na Yesu, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, maana walijua saa hizi mnanichekea kwa sababu kuna kitu mnaniwindia nacho, na kisiku mkikipata hicho kitu mnanibadilikia, lakini nimewajua mapema. Enyi wazazi wa wazao wa nyoka, ninakwambia mwanangu, kama uko katika uzao wa nyoka, badilika kuja katika uzao wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Siku zote nyoka akitaka kukuuma hukunyapia nyapia.
Hata kama wanakaa na wewe, hiyo Roho wa Mungu hafichi chochote. Huyo Roho wa Bwana hafichi chochote. Lazima utawatambua maadui zako, watajitokeza mahali walipo. Maana hata kama watajificha, unajua je, nyoka akijificha katika manyasi, ukiwasha moto hatakaa hapo. Ukiwasha moto hatakaa, ukiwasha moto hatakaa. Na ndio maana katika maisha yako wacha moto wa Yesu ukatembee, wakaanza kujitokeza na wakae mbali na wewe, hilo shamba lako likawe nyeupe, huduma yako ikawe safi, maisha yako yakawe safi. Wale wote ambao wamejificha kwako watakukimbia, watajitokeza na wakukimbia, watajitokeza na wakukimbia.
Haleluya. Yesu alisema adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Alisema adui yako ni yule ambao unamjua. Wakati unapokuwa moyo wako sasa umeanza kupatana na Yesu, wataanza kujitenga na wewe. Akupatie huo upako na wewe ukawajue,
Akupatia hiyo mafuta na wewe ukawajue, wakaanza kujitenga na wewe before hawajakumaliza, wakaanza kujitenga na wewe before hawajafanikiwa wanachokitafuta kwako. Mimi huwa namwambia Mungu kitu kimoja: Baba, ukiniunganisha na mtu kama ana lengo lake fiche, before hajafanikiwa kunipata, wacha Mungu kamutoe kwangu, wacha Yesu kamutoe kwangu, wacha kamutoe kwangu. Sitaki kuonekana nina watu kumbe ndio wananikulia somo. Heri niishi peke yangu, manake sumu ya nyoka ni mbaya.
Haleluya. Na huwa anapunga sana. Maana Yesu alipojua, alipowaambia hivyo, wale watu wakaanza kujitenga. Haleluya.
Amen.
Wakajua sababu ya matendo. Matendo. Wajua mtu utamuona tu, utamuona tu. Kama unataka kujua mtu ni mbaya wako, wewe ngoja wakati unapofanikiwa. Anataka uende kama yeye. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa, enyi uzao wa nyoka. Oh. Wacha tusikie maandiko. Nimekwambia pokea hili neno ni lako.
Amen.
Kama uko hivyo ubadilike. Wacha kuwa kwa uzao wa nyoka. Wewe mwenyewe unamchukia nyoka, lakini penda na maneno yake, penda na njia zake. Endelea.
Amen. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinywa cha mtu Mzao wa nyoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie hivyo ili uombe ujibiwe. Usiwe unasema niko kwa safari ya wokovu, lakini